Yani,
Musa, mimi nataka tupite kwenye neno kwa neno. Wote nisaidia ambao nitakuwa mimi naliacha.
okay.
Sawa eh? Mo Dewji anasema mchakato wa Simba wa mabadiliko ulianza 2017-18.
Oh yeah.
Na kwa kupitia video yake, kwa kauli ambayo ameizungumza, anasema toka 2018 nimewekeza shilingi bilioni 48 kwenye mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine.
Yes.
Alafu shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa. Jumla ya mchango wangu umefika bilioni 87.
Yeah.
Sawa eh? Anasema tuache fitna, kusema Mo hatoi hela ni kauli ya upotoshaji. Mimi ukiniuliza bilioni 87 ni fedha nyingi sana.
Yeah.
Ah, sana.
Kwa kiwango.
Lakini ukiniambia kwa mgawanyo wa misimu ilivyo na uendeshaji wa club, bado ni fedha ndogo mno kuliko tunavyodhani. Kwa sababu gani? 2018 mpaka leo kuna miaka mingapi?
2018, 20, almost 7.
Sasa chukua aina ya sajili ambazo Simba wamezifanya, aina ya wachezaji na profile walizokuwa nazo, achana na mapato na mauzo. Yaani achana tu na mauzo ya hao wachezaji. Chukua tu usajili, utakuja kung'amua kwamba na uendeshaji wa club hii sio fedha nyingi. Unaelewa Musa Mkwaju?
Yeah.
Sio fedha nyingi in duration of time. Au sio bwana Alex Gereza?
Sasa Tagato, hapo kidogo hapo tunaweza kuwa na mjadala mpya. Unajua kwa sababu gani? Kuendesha timu ndio ni gharama. Lakini ukikalculate hiyo pesa ukigawanya kwa miaka mingapi Musa umepiga mahesabu?
Au kama miaka sio 14, wamehesabia 18.
2018 mpaka sasa hivi. 18 mpaka sasa hivi.
18.
18 ina maana kuna miaka 7 hapo tunazungumza.
Miaka 7. Ukigawanya mara 7 inaweza kuwa
2 18. Miaka 7.
miaka 7.
Yeah, miaka 7.
Sasa ngoja tuichukue 87 tuigawanye kwa 7.
Igawanye. Igawanye kwa miaka 7.
Hatutaki masuala ya kufikiria fikiria kwa kichwa.
Sasa hapo toa bilioni
Kila mwaka bilioni 12. Sasa ngojeni
sasa toa
Bilioni 10.
niwaambieni. Simba wana misimu miwili sijui mitatu, wanatuambia kuna bilioni 20 20 bajeti yao.
Ambazo ni budget.
Makadirio ya
ya
Yes.
bajeti yanafika bilioni 20 na ushee.
budget
20 na kitu.
Hapa kuna bilioni 12 ukizigawanya kwa mwaka.
kwa mwaka mmoja.
Ndio maana nikawa nasema ukiziangalia hizi fedha
Sasa hapo twende taratibu kwanza Tagato. Twende sawa, twende taratibu, twende taratibu.
hizi ni bilioni 12.
Kwenye bilioni 12 hapo, si ndio mahesabu ya kila mwaka?
Sawa. Ndio.
Si ndio eh? Toa bilioni 20 za uwekezaji ambazo kimsingi hazijafanya kazi kwa sababu mchakato hujakamilika.
Sasa hapa bilioni 87 ukitoa bilioni 20 inabaki
Zitoe.
Mpaka 67.
bilioni 67.
Haya, gawanya.
Narudi sasa 67 na igawanya kwa miaka 7.
Kwa miaka 7.
Bilioni 9.
Haya, bilioni 6
9.
9.
9 zimebakia. Mo atuambie sasa pesa ya msaada ametoa shilingi ngapi ili tuitoe hapo, kwa sababu pesa ya msaada hatuwezi kuipiga kwenye mahesabu ya hapo.
Leo umenirudisha shule. Aha. Sawa.
Msaada sasa.
Pesa ya msaada bwana ndio ile bilioni 45 ambayo hii ilikuwa ni hii ni mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine.
Haya, itoe. Msaada hatuwezi kujumuisha, utoe.
Sasa msaada hapo kutofautisha ni kwangu.
Sasa yeye ndo katuwekea kwa pamoja.
Yeye kaweka kwa pamoja.
Sasa ngoja naomba nihoji kitu kidogo tu.
Tagato, ngoja kwanza nije hapo kwenye.
Unajua tunapozungumza uendeshaji wa timu kuna sheria na kanuni za uendeshaji wa timu. Sawa eh? Ambao pesa yote ambayo inatumika kwenye uendeshaji inapaswa kuwa kwenye vitabu vya uendeshaji ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ambayo ndio inaendesha timu kwa msimu husika.
Lakini huyu alizungumza ni mwenyekiti wa bodi.
Sawa? Ni sawa.
Manake hizi labda zimehifadhiwa.
Ndio maana tumesema hivi, pesa ya msaada tu kwa sababu mwenyewe kasema ni pesa ya msaada.
Yeah, zipo.
Sasa pesa ya msaada hiyo ni kama sadaka umetoa, si ndio? Hujalazimishwa na mtu, umeweka peke yako. Sawa eh?
Ila kwa mujibu wake sidhani kama imekaa kimsaada hivyo kama ambavyo Alex anasema.
Hakuna mtu ambaye
Yaani alisema
Unajua, ngoja
si
ni fedha ambayo
niwarudishe nyuma kidogo. Kwa mfano, unajua mchakato tumeweza kupiga hesabu za mwaka 2017. Lakini unajua mchakato ulianza kuanzia 2016 ambapo yeye sasa alikuwa anazungumza kwamba aone 51% alafu klabu ya Simba iwe na 49% kama unakumbuka 2016. Ukaja huo uvutano wa hapo, baadaye ndo zikaambiwa kwamba kwa kanuni na taratibu zetu haiwezi ikawa 51 kwa mwekezaji, ikaanza kubadilishwa, ndo ikaja mpaka yeye arudi sasa kwenye 49, alafu club au kwa upande wa wanachama uwe na 51%, si ndio? Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho chote, kwa sababu mimi naamini kuanzia 2016 pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika kwenye klabu akitoa michango ya hapa na pale. Na miaka ya nyuma tunafahamu kwamba Klabu zetu hizi kwa asilimia kubwa zilivyokuwa zinajiendesha, zilikuwa zikijiendesha kutokana na namna ambavyo pia wadau mbalimbali wanajitolea kiwango cha fedha. Of course atatoa Mo, atatoa nani, atatoa nani, maisha yataenda. Iwe Yanga iwe kwa Simba, maisha yalikuwa kwa mazingira ya namna hiyo. Ndio maana kulikuwa na room hata ya mtu binafsi kwenda kumsajili mchezaji wake, akamleta kwenye club, mchezaji akawa anacheza kwenye club wakati yeye ndo anahusika naye kumlipa mishahara na vitu vingine kama hivyo.
Ilikuwepo sana hiyo zamani
Kwa hiyo mazingira kama hayo yalikuwepo. Sasa kwenye hizi, by the way, kwa sababu umetuambia amepigia hesabu za 2018, anyways tupige kwenye hesabu za kuanzia hapo. Lakini ukianza kuangalia mazingira yote yanayozunguka hili jambo, alafu ukaje tukumbushane, unakumbuka wakati anazungumza kuhusiana na bilioni 45 kabla hatujafika huko kwenye 80. Nafikiri ilikuwa ni msimu mmoja miwili nyuma iliyopita.
Yeah.
Alizungumza akawa anasema bilioni 20 ya kuhudumia kwenye club, lakini pia kulikuwa na bilioni 25 nyingine ambayo ilikuwa inapeleka kwenye bilioni 45. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwenye hizi bilioni 87
Bwana kweli bwana. Kweli bwana.
kwenye hizi bilioni,
Unajua hii bilioni 45 imekuja si misimu mitatu tu iliyopita nyuma alizungumzaga hii kauli.
yes, kwa hiyo yeah, kabisa. Kwa hiyo ili ongezeko limekuja hapa karibuni tu, miaka kadhaa hii hapa ambayo tunahesabu, nafikiri inaweza kuwa kama misimu miwili kwenda msimu wa tatu hivi.
Manake kwa hiyo ili ongezeko limekuja.
Sio, unaelewa? Kwa maana kwamba hapa katikati hapo kutoka 45, kwa hiyo kuna bilioni 42 tunaweza tukasema ni kama kwenye misimu mitatu ya hapa karibuni. Sio, unaelewa? Hasa ukianza kupiga hizo hesabu, does it make sense? Does it ring? Kwenye namna ambavyo Simba wamejiendesha kwenye misimu hii miwili mitatu hii ambayo imekuja hapa katikati, unaiona hiyo fedha inaingia hapo? Sio, unaelewa? Kuna vitu ambavyo vinaleta maswali mengi sana kuhusiana na Mo Dewji na kile ambacho anakizungumza. Na mimi kinachonishtusha zaidi ni kwamba huyu huyu anayezungumza kipindi cha nyuma hapo kwenye hizo bilioni 45 alipokuwa anazungumza, alianza kudai hadi fedha ambazo amezitoa kama misaada. Yaani zile fedha ambazo alikuwa anazirifaa kama misaada pia na zenyewe zilikuwa ni sehemu ya madai ambayo alikuwa anasema kama basi mchakato hauwezekani arudishiwe nini fedha yake. Sio, unaelewa? Fedha iliyokuwa inatajwa ilikuwa ni bilioni 45 pamoja na kile ambacho kilikuwa kinatajwa kama sehemu ya msaada. Sasa kwenye picha ya jumla hivi, mimi nachelea kusema kwamba Mo Dewji yuko Simba anajitolea. Ila Mo Dewji hizi bilioni 87 ambazo tunazungumza Tagato pamoja na Alex Ngereza, kama mambo yataenda tunasema kwamba segemnege hapa, kuna namna ambavyo Simba ataanza kudaiwa hizi bilioni 87 zote kwa ujumla, kwa namna ambavyo mindset ya Mo tumekuwa tukimuona kwenye hizo nyakati zote zilizopita. Na ndio maana anaweka into documentation karibu kila fedha ambazo anazitoa, kwa sababu kwa hali ya kawaida kwenye hizi fedha ambazo zinatajwa hapa angepaswa zile ambazo zimetoka kama kuikopesha club, zile ambazo zimetoka kama sehemu ya makubaliano ndio ambazo zilipaswa kuwa documented. Hizi nyingine ambazo zimetoka kama ziada hazikupaswa kuingia kwenye utaratibu huu ambao anazungumza. Lakini kama ana note kila fedha ambayo inatoka kwa upande wake, means huyu mtu pengine ana mafikirio yake na ambayo yanaleta picha kwamba either hawaamini viongozi wa klabu ya soka ya Simba, hawaamini wanachama, ndio maana anazitengeneza kama sehemu ya kujilinda. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hata hii kauli ya Mo kutoka na kuzungumza kwamba tayari nimetumia bilioni 87 Tagato na Alex, huu ni ulinzi. Mo anajiwekea mazingira ya kujidefend na kudefend interest zake ambazo ziko ndani ya klabu ya soka ya Simba. Yaani leo ukianza kujifikiria kuhusiana na kusema labda Mo bana we hauwezi kutufikisha tunapoenda, muanze kujiuliza kwamba kuna bilioni 87, je, kama tunamuondoa hizi bilioni 87 vipi? Sio, unaelewa? Hiyo
Hivi inaweza kufika hapo kwa sababu unajua hii isije ikatufikisha kwenye mazingira ambayo Yanga walikuwa nayo na Manje.
of course yanaweza yakafika kwa huku ambako tunaenda na kule ambako tunatoka.
Hasa nafikiri kitakachoenda kutokea ni nini?
Hem, jiulize kwa nini anakili na kutunza kumbukumbu karibu kwenye kila senti ambayo inatumia kwenye klabu ya soka ya Simba.
Sikuwa nimelifikiria hilo, yani umenifikirisha kidogo.
Sio, unaelewa? Kwa nini? Yaani fedha, kwa sababu hapo ukiangalia unajua hizi ambazo unazungumza hapo inawezekana hata kwenye vile vikao vinavyokaa kuna posho zinazotoka kama zinatoka mfukoni mwake na nini na vitu vingine kama hivyo, watu wanaingia, zinaingia kwenye hesabu.
Sawa.
Kwa sababu kwa bahati mbaya mfano haya matumizi mengine hata kwenye mapato hayaainishwi.
Hajayaeleza.
Nakumbuka hata kwenye mapato na matumizi ya msimu uliopita hakukuwa kunaainishwa kwamba hizi fedha nyingine hapa, yani tulikuwa tunapewa tu kundi kwamba imetumia kiwango fulani, lakini ule mchanganuo, sio, unaelewa?
Hilo tatizo la klabu zote. Nilikaa na Alexi, nakumbuka alikuwa Alexi na Boyboy tulikaa, unakumbuka eh? Baada ya bajeti ya Yanga tukasema hivyo hivyo, kuna vitu vingi havielezwi, na unakumbuka Alex ulikuwa kuna vitu vilikuwa haviada hapo eh?
Tupate mchanganuo.
Ukichukua hii na hii unaona mbona kama,
Unajua kuna vitu vingi haviwekwi wazi kwa sababu hizi timu zinaendeshwa kiujanja ujanja. Yaani nikwambie kitu, hakunaga tajiri
na ukitaka kujua zinaendesha kiujanja ujanja, mpaka sasa mchakato haujakamilika, lakini timu zinajiendesha kwenye mchakato.
Inaenda kwa mfumo huo.
kwenye mchakato.
Yani huo ndio ujue tu kwamba hawa watu, yani timu zetu zote zinaendeshwa kwa ujanja ujanja.
Yaani kiujanja ujanja, yaani zinaendeshwa kiujanja ujanja. Watu wanapiga sana pesa nyingi kwenye hizi timu. Ila sisi ambao tuko nje ndo tunaambiwa watu wanapata hasara. Hakunaga tajiri mzembe.
Lakini Mo mbona kama analalamika?